Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo ni tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka 2020, siku ya sikukuu ya Nane Nane. Hiki ndio kipindi cha mwisho cha Nane Nane na PPR, japo maonyesho yanaendelea kwa siku mbili tena. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo kwa vile ndio kilele, mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na anatembelea katika mabanda mbalimbali. Tukipata nafasi tutawaonyesha kidogo amezungumza nini, lakini hapa ndani ya Nyakabindi pamejaa kweli kweli, watu ni wengi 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 kuliko maelezo, na pamechangamka na mambo ni mazuri. Basi kwenye kipindi hiki cha mwisho tutawatembeza mabanda mbalimbali kupata mrejesho tu nini kimeendelea, na hali ikiruhusu tutawatembeleza kwenye mabanda ya washindi. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR toka uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu. Nimetembelea mabanda hii mifuko, tukianza na mfuko huu wa pensheni wa PSSSF. Banda limependeza sana, wadau nao wamependeza, unawaona wale wahusika wa hili banda.
Karibuni sana wanachama wa PSSSF katika banda la PSSSF kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi, tuwahudumie kama kauli mbiu ya PSSSF inavyosema, leo kesho pamoja.
Hebu nianzie hapa kidogo. Kaka samahani, jina unaitwa nani?
Naitwa Mawazo Ngeraniza, meneja wa mkoa wa Simiyu PSSSF.
Naitwa Peter Masamu, pilot kutoka makao makuu CSSF.
Kaka na wewe?
Naitwa Swinford Mndela, ni afisa TEHAMA makao makuu.
Naitwa Rehema Mkamba, ni afisa uhusiano wa PSSSF.
Mimi naitwa Daniel Dugilo, ni afisa mafao kutokea PSSSF makao makuu Dodoma. Sawa sawa, kama mnavyoona PSSSF tumeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi, kwa maana PSSSF na yenyewe ni mdau mkubwa sana katika kilimo, kwa maana tumewekeza katika avenues mbalimbali kule Nguru, tumewekeza kwenye kiwanda cha bidhaa za ngozi kule Moshi, kwenye tangawizi, chai na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini kikubwa tu kwamba vile vile kuwaelimisha wanachama wetu kuhusu huduma zetu mbalimbali, na karibu sana kwenye banda letu ambapo kama mnavyoona huduma zote zinapatikana hapa. Kama unataka kuangalia michango yako, unataka kurekebisha taarifa zako, unafuatilia mafao yako, unataka ujue yako wapi, tuko live kabisa. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika hapa hapa. Vile vile kikubwa ambacho tumekileta, tunaomba kwa taarifa wanachama wetu kwamba sasa lile fao la uzazi tumeanza kulilipa rasmi kuanzia wiki iliyopita. Fao la uzazi tumeanza kulipa, na sasa hivi tumeanza kulipa yale mafao, yale ma claims ambazo tayari tulikisha zipokea kipindi cha nyuma. Maana japokuwa tulisimamisha kulipa, lakini tulikuwa tunapokea claims lakini tukawa hatuzilipi. Sasa hivi tumeanza kuzilipa rasmi. Kwa hiyo wanachama wetu tunawakaribisha sana, na vigezo vyetu ni vile vile uwe mwanachama wa jinsia ya kike ambayo tayari umeshachangia kwa miezi isiyopungua 36, basi na vinginevyo. Karibuni sana.
Hii wapenzi watazamaji, hii taarifa ambayo tumeipata kwenye banda hili la PSSSF hapa Simiyu ni taarifa nzuri sana ya kutia moyo kwamba zile claims zimeshaanza kulipwa. Hii maana yake ni kwamba afya ya mfuko wa PSSSF iko safi. Lakini kitu kizuri kuhusu wastaafu, wale wastaafu wa mkoa wa Simiyu, hata ile mikoa jirani usione shida, Mwanza, Musoma, Mara, njooni kwenye banda la PSSSF muweze kujua status za michango yenu, haswa wale ambao mnakaribia kustaafu, ili utengeneze kitu kinaitwa legitimate expectations. Ukijua ukistaafu utalipwa nini, unapata nafasi ya kujipanga kabla na unastaafu vizuri. Kwa hiyo jamani wastaafu mjitokeze sana, na sisi ni wadau wa mfuko huu kwa namna moja ama nyingine, na kule Sabasaba mliwaona sana, na kama muda utaruhusu nitaonyesha kidogo kule Sabasaba mfuko huu ulifanya mambo gani makubwa mazuri.
Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Tukija kwako mkuu wa PSSSF.
Asante Pasco, kama alivyosema mwenzangu, mifuko tumekuwa na ushirikiano mzuri. Kwanza tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa hiyo hatuna sababu ya kutokuwa na ushirikiano. Lakini la pili, tuna issue au changamoto ambazo zinahusiana. Kwa hiyo ikitokea tatizo liko ofisini kwangu linahusiana na mwenzangu wa mfuko wa NSSF au WCF, ni rahisi kuwasiliana na kutatua changamoto. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania wenzetu. Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, huu ushirikiano utakuja kuwa na maana kubwa zaidi kama na sisi watu wa media tutaonyesha ushirikiano huu kwa kutengeneza vipindi vinavyoonyesha kazi nzuri za mifuko, na baadaye ya vipindi hivyo kubebwa na mtu mmoja ni gharama kubwa. Tunawapelekea proposal nyinyi viongozi. Kwa kila mtu anabeba kipande kadogo, tunakuta kila wiki sasa tuna vipindi vya hifadhi ya jamii kwa Tanzania, Watanzania waone kazi nzuri za mifuko, na mnaweza mkashuhudia faida za huo ushirikiano. Ukitoka mfuko mmoja unaingia kwenye mfuko wa pili, na kwa kweli huu ni mfuko wa PSSSF umechangamka sana. Unaweza ukaona jinsi ulivyo na watu wengi na jinsi palivyochanganyia. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, ikiwa leo ndio kipindi cha mwisho cha kilele. Tuko kwenye mfuko huu wa PSSSF na tuna mkurugenzi mkuu wa mfuko, atajitambulisha jina lake na kutuambia hapa wametuletea nini.
Ninaitwa Hosea Ezekiel Kashimba, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Hii ni mara yetu ya tatu kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane hapa Simiyu. Maonyesho ambayo tumekuwa tukija hapa kuwaletea huduma karibu wanachama wetu, na yamekuwa ya kufana sana. Wananchi wametembelea banda hili kwa wingi wakiwa na hoja na ishu mbalimbali zinazohusiana na mafao, wanachama wao, swala la michango, yote tumeyazungumza na tumewasaidia na tumerekebisha pale ambapo kunahitaji kurekebishwa, na wameondoka wamefurahi. Nane Nane ya mwaka huu ni tofauti kidogo kwetu, maana tumekuja na fao la uzazi, fao ambalo lilikuwa halijaanza kutolewa baada ya mifuko kuunganishwa. Mwezi huu wa 8 tumeanza kulipa fao la uzazi kwa wanachama wetu wanaojifungua wakiwa kazini. Hawa tunawalipa mafao haya wakijifungua, wanatakiwa walete kwetu ndani ya siku 90 tuweze kuwalipa mafao haya, na tunalipa mpaka uzao kuzaa mara 4 kama ambavyo taratibu za kiserikali zinavyoelekeza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wetu wazingatie kuleta madai ya fao hili mapema kwa mujibu wa taratibu ili tuendelee kuwalipa. Na wale ambao wameshaleta siku nyingi, tuna mkakati wa kuwalipa ndani ya mwezi wa 8 na wa 9 tutakuwa tumemaliza kuwalipa wote wale ambao wameshaleta kwetu madai ya mafao haya ya uzazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwatakia kila la heri wa Tanzania kwa sikukuu ya Nane Nane, lakini pia waendelee kuikumbuka PSSSF, tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Asante sana.
Jamani wapenzi watazamaji, hii ni taarifa nzuri sana ya mkurugenzi mkuu wa mfuko huu wa PSSSF, kwa sababu inathibitisha kwamba afya ya mfuko wa PSSSF ni afya nzuri. Kama kuna watu wana madai, wote wanalipwa. Hii ni habari njema sana kwa mfuko kama huu ambao ni moja ya mifuko ambayo inatoa mafao bora kabisa. Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR hapa Nyakabindi leo, ambao ndio siku ya kilele. Natoa shukrani za dhati sana kwa wote ambao wametangaza na mimi, zile televisheni ambazo zimetangaza na mimi, na nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkiangalia vipindi vyetu Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.